Ni wazi Watanzania wengi wanatamani kujua kinachoendelea kuhusu balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ambaye aliripotiwa na familia yake kutekwa usiku wa kuamkia Oktoba 6, 2025. Jeshi la polisi lilithibitisha kufungua jalada la uchunguzi huku familia ikidai kuna afisa wa polisi alihusika katika tukio hilo. Mseto Media tuko hapa kukuletea taarifa hizi zilizoonekana kuwagusa wengi wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki. Lakini kabla ya hayo ni kusihi ubonyeze maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usizikose taarifa zetu. Ili kukupa uelewa mzuri, tuanzie hapa nyuma kidogo, hasa upande wa familia. Baada ya Polepole kuripotiwa kutekwa, mawakili wake wakiongozwa na Peter Kibatala pamoja na familia waliwasilisha maombi ya dharura mahakamani wakitaka vyombo vya usalama kueleza alipo au kumfikisha mahakamani. Tukielekea Oktoba 15 ni kwamba familia yake akiwemo mama, dada na mawakili walifika tena Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam kwa shauri hilo, ambapo walijaribu kuwasilisha ushahidi mpya kutoka kwa dada wa Polepole Christina Polepole, alidai aliwahi kuwekwa chini ya ulinzi na kupigwa na maofisa wa polisi wakiongozwa na alimtaja kama naibu mkuu wa upelelezi kanda ya Dar es Salaam DZDC George Biagemu maarufu kama Bagemu Julai 17 mwaka huu. Hata hivyo, upande wa serikali ulipinga ombi hilo ukidai lina uhusiano wa moja kwa moja na shauri na linaweza kuchelewesha mwenendo wa kesi. Baada ya kusikilizwa hoja za pande zote mbili, Jaji Salma Magimbi alitupilia mbali ombi la kupokea ushahidi huo na kuagiza shauri liendelee kama lilivyopangwa, ambapo sasa kufuatia hayo familia ya Humphrey Polepole ilibidi kuendelea kusubiri. Lakini ukimya wa taarifa kuhusu alipo Polepole na hali yake zimeziditia wasiwasi wengi, huku wengi zaidi wakishtuliwa na taarifa vumishi mitandaoni. Je, itakuwaje kama hatakuwepo tena? Mwanasiasa maarufu nchini Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema, ama wengi wanamuita Nabii, ameandika andiko lililotia hofu wengi kama la kumwaga moja kwa moja Polepole, akisema yeye anadhani kama Polepole si mzima tena. Ikumbukwe Lema mara kadhaa amekuwa akinabiisha mambo na yanakuwa aliwahi kumwagaga hivi hivi Mdude Nyagali na kuwahi onekana tena. Lema kupitia mtandao wake wa X aliposti picha Polepole na kuandika, nina nukuu: "Jambo moja muhimu sana katika safari yako ya kurudi katika kazi ya kudai mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli ni pale ulipotubu kuwa huko nyuma na wewe pia ulikosea sana. Toba hii ilikuwa muhimu sana kwako na familia yako. Ulikuwa ni msingi wa fikra ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Sidhani kama bado uko hai. Nina wasiwasi sana, lakini kisasi cha Mungu kinakuja kwa watesi wote wa nchi hii. Kama sitokuona wala kukusikia tena, tafadhali lala salama sana, na Mungu awatie nguvu mama yako, familia, ndugu, rafiki na jamaa wote. Hatukustahili taifa la aina hii hata kidogo. Bado muda kidogo, hasira ya kudai haki itaamka kwa kila mwenye pumzi." Maneno haya ya Lema ni kama anasema Polepole hayuko hai tena, kwani ameandika, sidhani kama uko hai tena, kama nisipokuona tena, lala salama na Mungu aitie nguvu familia yako. Posti iliyopata komenti nyingi sana, watu wakionyesha machozi na majonzi yao. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Oktoba 15 alihojiwa na waandishi kuhusu Polepole na ukimya wa taarifa za Polepole kutekwa, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
Kamanda, umetuambia Dar es Salaam iko salama, lakini tukiangalia kuna hii taharuki mpaka sasa, watu hawajasikia kauli ya jeshi la polisi rasmi ya kuhusiana sasa kutoka kwako kama kamanda wa kanda maalum kuhusiana na balozi aliyekuwa balozi Humphrey Polepole mpaka sasa, labda ukieleza unaongelea wapi? Umesema pia Dar es Salaam iko salama, kuna watu wanajiuliza kama hivyo alikuwa balozi ametoweka, na mtu ambaye alikuwa balozi. Sasa kwa raia wa kawaida kwa tunapenda kusema ufafanuzi kuhusiana na swala la labda nini.
Yapi mpaka sasa polisi?
Kwanza naamini wewe ni mwanahabari mzuri na naamini umekuwa ukifuatilia taarifa mbalimbali. Sijui msemaji wa jeshi la polisi nchini akisema jambo kwako unalichukuliaje? Kwamba ni taarifa au sio taarifa? Umesema hujasikia taarifa kutoka kwangu kuhusiana na mtu uliyemtaja.
Siku zishapita,
Kwa kifupi sana, na sitarajii kubishana, ndio maana nilikupa fursa ukaongea. Kwa kifupi sana, taarifa iliyotolewa ilikuwa na maelezo mazuri yenye mwendelezo wa hicho anachokisema, na maana nakumbuka taarifa ile ilimalizia kwa kusema taarifa ile inafanywa kazi, inafuatiliwa kwa karibu, na kwa sababu hiyo ninaamini zitaendelea kutolewa taarifa, na kama ilitolewa na msemaji wa jeshi na sisi ni taasisi, sasa sidhani kama ungependa ukisikia msemaji wa jeshi amezungumzia jambo moja lile lile ukapenda tena na mimi nilizungumzie, lakini mwisho utataka na OCD naye alizungumzie, utataka na polisi kata alizungumzie. Kwa mfumo wa jeshi, jeshi kama taasisi lina mfumo wa kutoa taarifa, na ile taarifa ichukuliwe ni taarifa, na zitakapopatikana taarifa zingine zitatolewa kwa mfumo ule ule. Sijui msemaji wa jeshi la polisi nchini akisema jambo kwako unalichukuliaje? Kwamba ni taarifa au sio taarifa? Umesema hujasikia taarifa kutoka kwangu kuhusiana na mtu uliyemtaja.
siku zishapita.
Kwa kifupi sana, na sitarajii kubishana, ndio maana nilikupa fursa ukaongea. Kwa kifupi sana, taarifa iliyotolewa ilikuwa na maelezo mazuri yenye mwendelezo wa hicho anachokisema, na maana nakumbuka taarifa ile ilimalizia kwa kusema taarifa ile inafanywa kazi, inafuatiliwa kwa karibu, na kwa sababu hiyo ninaamini zitaendelea kutolewa taarifa, na kama ilitolewa na msemaji wa jeshi na sisi ni taasisi, sasa sidhani kama ungependa ukisikia msemaji wa jeshi amezungumzia jambo moja lile lile ukapenda tena na mimi nilizungumzie, lakini mwisho utataka na OCD naye alizungumzie, utataka na polisi kata alizungumzie. Kwa mfumo wa jeshi, jeshi kama taasisi lina mfumo wa kutoa taarifa, na ile taarifa ichukuliwe ni taarifa, na zitakapopatikana taarifa zingine zitatolewa kwa mfumo ule ule.
Je, wewe mtazamaji wangu una lipi la kusema juu ya haya? Tuachie komenti yako hapa chini na sisi tutasoma. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu za kina na za ndani kama hizi. Hii ni chaneli yako pendwa na madhubuti kabisa, Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.